Mimi ni mmoja wa waathirika wa ajali ya leo iliyotokea maeneo ya Hamugembe mahala ni majira ya saa 12. Gari la aina ya Fuso ilikuwa inatokea maeneo ya Nyangoye, ilionekana imefeli breki, maana baada ya kuiona ilikuwa imewasha taa. Kwa hiyo baada ya kufeli breki ilikuja imewasha taa, ikagonga baadhi ya magari kama matatu. Mimi nilikuwa sijaingia darajani. Baada ya kuiona ile gari imewasha taa, mimi nilikata kushoto kuelekea upande wa yule mama aliyebanwa na miguu, aliyevunjika miguu. Kwa hiyo baada ya hapo sikujua kilichoendelea. Ndio kilichotokea. Hamugembe. Maana nilipigiwa simu, kuna mteja aliniita nije maeneo ya Sky. Baada ya kufika ile eneo la tukio ndo ajali ikanikuta hapo. Lakini namshukuru Mungu nimetoka mzima wa afya. Sio kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kitendo alichofanyia leo, maana leo ningekuwa marehemu au ningekuwa mlemavu, lakini namshukuru Mungu mimi ni mzima wa afya. Sina zaidi hata, lakini bado tunafanya tathmini, yani maafande na wanafanya tathmini, kwa hiyo mamlaka inayohusika ndio itatoa majibu kamili nini kimeathirika zaidi. Kama yeye sijua kama alipoteza maisha, lakini yule mama alikuwa analalamika miguu imebanwa. Miguu imebanwa, maana kwa nimebidi ile gari ilikuwa lina mzigo ambao ilikuwa ni tofali. Ilibidi zianze kutolewa ili afaulishe ile gari ili mama atolewe ambaye alikuwa amebanwa na gari.
Hussein Sharifu au unaweza ukaniita mchunguzi, mkazi wa Bukoba, natokea Mkigusha. Kiufupi ni kwamba ile gari ambalo ni la usafirishaji wa tofali za ujenzi limetokea katika mtaa unaoitwa Rwamishenye, ilikuwa ikiteremka ikija huku mjini Bukoba mjini. Naweza nikasema hivi kwamba hii imefeli breki kwenye mlima wetu wa Nyangoye kwa sababu huo mlima ni mrefu, alafu yani ni mteremko mkali, kwa kidogo mimi naweza nikaona naweza nikasema hivi labda imefeli breki. Imetokea upande wa Rwamishenye, ilikuwa inateremka upande huu, na ghafla kulikuwa kuna gari mbili, moja ya trafiki, nyingine ya kijana mmoja ambayo inafahamika kwa ST. Ya trafiki ilikuwa ni premio ambayo ilikuwa ikitoka Rwamishenye na kuja town, alafu na hii ST ilikuwa ikitoka town inaenda Rwamishenye. Kiufupi ni kwamba huyu wa trafiki ambaye alikuwa anaendesha premio amepigwa kwa nyuma na kuja kudondokea upande huu wa kushoto ukiwa unatoka Rwamishenye, ndio amekuja kudondoka mto wetu unaoitwa Kanoni. Alafu ST amepigwa ubavu kaja kubanwa huku kwenye kenchi hizi za daraja. Na gari kule ambapo tulipokuwa tukimtoa yule dada ambaye alikuwa yuko chini ya gari, ni kwamba yule bodaboda alikuwa anaenda Rwamishenye, alafu kapigwa, bodaboda akapigwa karuka, alafu na yule dada hakuweza kuruka kwa sababu alikuwa nyuma ya pikipiki, na ile gari ya tofali ikawa imefanyaje, imembana kwa chini. Kwa hiyo ndio tukawa tunafanya jitihada za kumtoa ili tuone kama tutaokoa maisha yake. Kwa ufupi ni ajali kubwa, ni ajali ambayo yani huwezi kuamini kwa sababu ni kitendo cha dakika 5 tu kutendeka, lakini ni madhara makubwa yaliyoweza kufanyaje kutokea. Naweza nikasema waendeshaji wa vifaa vya moto inatakiwa wawe makini zaidi, kwa sababu tukiendelea hivi tutakuwa tunapoteza watu kila siku.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.